Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amezungumza huyu mwanadada, huyu hapa si mwingine bali ni ZARI the Boss Lady. ZARI bwana amezungumza mambo mengi sana, na hii imetokana na swala zima la MANGE KIMAMBI kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwandama ZARI kwa muda mrefu sana, na kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia ni kwamba tumekuwa tukiona kwamba ZARI bwana kila akisemwa na MANGE KIMAMBI mara nyingi huaga MANGE KIMAMBI anaonekana kama vile ndiye mshindi, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti, na ZARI bwana ameamua kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na MANGE KIMAMBI, na pia vile vile ni kwamba amemsema sana MANGE KIMAMBI kuhusiana na issue ya yeye kumfuatilia, inakuwaje anamfuatilia yeye wakati yeye mwenyewe ya kwake anamshinda, mambo yake yanaonekana hayaendi vizuri, anaonekana na maisha magumu, na pia vile vile hata swala zima la muonekano wake pia anaonekana mtu ambaye amedhoofu, yani amesema kwamba ana miguu mibaya, na pia vile vile hata kwenye swala la maziwa ambayo inaonekana kwamba alifanya plastic surgery, anatakiwa aende kufanya tena, maana maziwa yake yamekuwa yako hovyo, yani kwa namna moja au nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo amezungumza ZARI the Boss Lady katika moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, akionekana anamchamba MANGE KIMAMBI. Sasa video hizi za ZARI bwana zimetrend sana. Video hizi bwana zimetrend sana. ZARI amedai kwamba inakuwaje MANGE KIMAMBI anazungumza maisha ya watu wakati yeye mwenyewe hata kulea watoto wake anashindwa. Anaonekana akiwa anazungumza sana mitandaoni, yani anatumia sana Instagram kwa ajili ya kuzungumza vitu vya hapa na pale, hata kulea watoto wake inakuwa ni mbinde, kwa sababu ukizingatia inasemekana kwamba mtoto wa kwanza kabisa wa MANGE KIMAMBI, mtoto mkubwa wa kike, inasemekana kwamba analelewa na mtu mwingine, yani kuna mtu ambaye anamsaidia kumlea, na hicho kitu ni kwamba kimejidhihirisha baada ya mtoto huyo kuposti picha Instagram au kuweka ujumbe Instagram akiwa anamshukuru mtu ambaye amemlea, wakati huku mama yake mzazi anaonekana akiwa yuko Instagram anaendelea kuchamba watu. So hicho ndio kitu ambacho ZARI the Boss Lady amekigusia, na ni moja kati ya topic ambazo kiukweli zime make headline to the maximum kwa sasa hivi hapa jijini Dar es Salaam. Video hiyo bwana imemuonyesha ZARI akiwa anazungumza hayo mambo. Sasa nataka umsikilize hapa ZARI mwenyewe.
Uyaone.
Nataka umsikilize hapa bibie Zarina Hassan, mmoja kati ya ma ex girlfriend wa Diamond Platnumz au baby mama wa mtu mzima Diamond Platnumz alivyomzungumzia MANGE KIMAMBI.
Uyaone.
Ni video ya takriban dakika 2, nataka uisikilize yote full kuanzia mwanzo hadi mwisho. So nataka umsikilize hapa ZARI mwenyewe akiwa anazungumza au anazungumzia hiyo mada ambayo ilikuwa inamuhusu moja kwa moja MANGE KIMAMBI.
Dada kamoja kanajifanya kanakaa America, alafu ndo kashamba kafala number one. Hivi vitu unaongelea, unaandika magazeti, bwana, vimekuwa vya kawaida, vimekuwa lifestyle, yani so many people are doing it. Alafu wewe, the fact that you're staying America, ungejua vimekuwa kama maharage, watu wanaingia wanatoka, lakini unaandika gazeti, unakosa nuru, unashindwa kukula. ZARI syndrome imekuwa ZARI syndrome. Dada, utapona wewe? Come on. Na kuomba upate hobby, pata hobby kidogo, play some golf to take ZARI off your mind. Vibabu sio hobby, sio hobby. That's I don't know, that's hoeing. You know? Pata hobby dada kidogo, punguza stress. Huna nuru, huna nyuma wala mbele kimaisha na mwili. Ah, honey, look at me. I'm glowing, I'm living my life the way it's supposed to be.
Ya ZARI hakuishia hapo, ni kwamba video bwana ilikuwa ni ndefu mno, nataka uendelee hapa. Kuna sehemu akaendelea tena kumsema MANGE KIMAMBI, maana ZARI bwana aliamua kweli ayatoe yaliyopo moyoni mwake.
Me, I'm glowing, I'm living my life the way it's supposed to be, and I'm happy. I'm happy, darling. Wako uyaoni ya watu ndio naona. Vititi vyako umeviangalia, they need to be redone. Mm? Kapua sasa, tumiguu sasa. Dada, you're so miserable. I feel sorry for you and your kids. Narudia, ukiangalia wengine yako yanashinda, mpaka mtoto wako yuko huko Instagram anatoa appreciation post for somebody else kumlea. Mama anashinda Instagram kutukana watu na Kuumia na maisha ya watu wewe, you ule hana la kutuambia, maisha yake yenyewe you can see. Huna la kutuambia dada, huna maisha yako yenyewe inaonyesha. Alafu wote wenye wanakuamini wajinga. What is there to learn from you? Hakuna. Kazini, kazini, kazini bana, kazini, maneno tumeyaachia. Alafu unakuta kata me, I'm glowing, I'm living my life the way it's supposed to be and I'm happy. I'm happy, darling. Wako uyaone ya watu ndio naona. Vititi vyako umeviangalia, they need to be redone. Kafua sasa, tumiguu sasa. Dada, you're so miserable. I feel sorry for you and your kids. Narudia, ukiangalia wengine yako yanashinda, mpaka mtoto wako yuko huko Instagram ana
Yeah, so hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza bibie ZARI the Boss Lady baada ya kuamua kumtolea uvivu MANGE KIMAMBI, moja kati ya wanamitandao ambao wana wafuasi wengi sana huko mitandaoni kwa issue ambazo zimekuwa zikionekana kama vile ni mtu ambaye anakosoa mistake ambazo anafanya baadhi ya watu na vitu vingine kama hivyo. So Juma Lokole bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweka hiyo posti ambayo inamuonyesha ZARI the Boss Lady akiwa anamkandia MANGE KIMAMBI.
jamani, alafu
Alafu Juma bwana hapo chini akaweka caption ambayo inasomeka Juma Lokole bwana ameweka caption ndefu sana ambayo inamuhusu ZARI the Boss Lady baada ya kumsema hivyo baada ya kumsema MANGE KIMAMBI. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa watu wanaona kama vile ZARI bwana ameupiga mwingi, yani katika suala zima la kumchamba MANGE KIMAMBI, basi ZARI ametisha kweli kweli kutokana na hii issue ambayo ameizungumza, maana vitu vyote alivyovizungumza vilikuwa vina relate na mtu ambaye alikuwa amemtarget, yani mtu ambaye alikuwa amemtarget ambaye ni MANGE KIMAMBI mwenyewe. So Juma Lokole bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameposti hiyo video, alafu akaandika pale chini ujumbe ambao unaonekana kama vile anamsupport ZARI the Boss Lady kwa kitu ambacho amekiandika. Juma ameandika kwamba bwana ZARI leo kadabukwa, team ZARI jiandaeni kwa mabomu ya nyuklia. Yani wajiandae kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona kwamba MANGE KIMAMBI atajibu nini. Huyu hapa anaitwa Ray Depriti anasema bwana Mange hataki magazeti yako, tunataka voice. Anasema kwamba Mange hatutaki magazeti yako, tunataka voice kwa voice, ila no matusi. Mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sea Food Lovers anasema bwana, kiukweli napendaga sana ZARI akiongea Kiswahili, huwa anaweza kuangalia hizo video huwa anaweza kuangalia hizo video hata mara 50. Francis Gwali amesema kwamba bwana, lakini ameambiwa ukweli huyu dada ameumia sana na anaumia sana na maisha ya ZARI, yani kwamba anasema kwamba MANGE KIMAMBI anaumia sana na maisha ya ZARI. So ukiwa kama mdau wewe unahisi kwamba nini hasa kimehappen? Ukiwa kama mdau unazungumziaje vitu ambavyo amezungumza Mange, vitu ambavyo amezungumza ZARI kuhusiana na MANGE KIMAMBI? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.